Polisi katika eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, inaendeleza uchunguzi kuhusiana na kisa cha kusikitisha ambapo mwili wa msichana mwenye umri wa miaka 23 ulipatikana nyumbani kwake, duru zikiarifu kuwa marehemu kwa jina Ann Muthoni Ngunjiri aliuawa na mpenziwe ambaye sasa yupo mafichoni. Mwanahabari wetu Quinto Wafula ana kina cha habari hii.
Ni katika nyumba hii mtaani Kayole ambapo kwa takribani miezi 6 marehemu Ann Muthoni amekuwa akiishi na rafiki Lucia Wamboi katika chumba hiki, ila taswira aliyokutana nayo Wamboi Jumapili asubuhi ikisalia kumkosesha amani pale alipokutana na mwili wa rafikia kitandani, nafsi yake isiwepo.
She's naked na amefungwa na towels kwa uso na zimejaa damu, pillowcase imejaa damu. I panicked, I dropped everything nilikuwa nimeshika, my pouch, my phone, nikatoka mbio.
Mara ya mwisho marehemu na mpenziwe mshukiwa kwa jina Benson Mutiso walionekana saa 9 za usiku wa kuamkia Jumapili, wote wakiwa walevi chakari. Marafiki wa Ann wanadai kuwa kutokea kwa kisa hiki ni kilele cha ugomvi na mivutano ya mara kwa mara na mshukiwa aliyetajwa kuwa afisa wa GSU anayehudumu katika eneo jirani.
Akawafungulia. Huo Ann alikuwa amekaa chini, nikaa alikuwa mlevi. Amekaa chini, ndio jamaa akamuinua, wakaingia na jirani akafunga gate, kila mtu akaingia kwake. So
But walikuwa tu na issues. Juu issues kama moja ni kupasuliwa simu mara tatu in one month. Chali yake anampasulia simu.
Niambia hata alikuwa anampiga makofi nini nini, sasa si tulichukulia ile can you stop dating that person kama unaona ako toxic.
Hata juzi walikuwa wamefua pamoja. Huyo mwanamume akibeba akipeleka juu, msichana akianika. Haungejua kuna tatizo ingefanyika hapo.
Polisi walipata kisu cha jikoni pamoja na kitambulisho cha kitaifa cha Felix Ojwang ambaye alikuwa rafiki wa mshukiwa mkuu, ikidhaniwa kuwa kisu hicho ndicho kilichotumika kufanya unyama huo, huku kitambulisho hicho kikiachwa kwa jaribio la kuficha utambulisho wa muhuni kamili.
Nashindwa alichukuaje hata alipataje hata ID ya huyo Ojwang. Mimi naona ni kama tu alikuwa anataka tu kumframe.
That's when after wamemtoa wakapata butter knife moja of which they believe hiyo ndo ilitumika.
Huku majonzi na huzuni vikizidi kuteka nyoyo za jamaa na marafiki wa Ann, wito wao ni uchunguzi wa kina na haki ya kweli, huku akitaka mhusika kuwajibishwa inavyofaa ili awe funzo.
Asishikwe tu. Naye pia ajue utamu na uchungu wa kupoteza msichana. Bado alikuwa mdogo sana, 23.
Quinto Wafula, TV47.